Na baada ya hapo kuna minong'ono mingi kumuhusu kocha hata kabla ya kwenda kucheza CECAFA, na kuna mechi dhidi ya Gambia kufuzu soka la bara la Afrika.
Ndio.
Ni nini kinaendelea kwenye Starlets?
Kwa hakika Starlets kumekuwa na mambo mengi. Mwanzo uliona mechi kati dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia, mechi ya mkondo wa kwanza ambao tulicheza hapa nyumbani. Mashabiki hawakufurahia matokeo na wengi wakamsuta sana kocha na vile alivyofanya selection yake kiwanjani. Kuna wachezaji ambao aliweka nje kama mchezaji Moraa, mfungaji bora kule Misri, na kukawa tu na hali ambayo ilileta joto sana katika mechi ya mkondo wa kwanza, tukapiga sare tasa. Tulipoenda Tunisia, kocha akabadilisha hapa na pale, tukapata ushindi ambao wote tulifurahia. Lakini baada ya pale pia wachezaji wamekuwa wakilalamika kwamba hawajalipwa senti zao, zile allowance zao. Na ni kitu ambacho kimeleta tumbo joto sana. Na kabla ya kikosi kuelekea Morocco kulikuwa na mgomo baridi ambao ulikuwepo, wachezaji walikosa kuingia kambini kwa muda ambao ulitakikana, na unapata kwamba walipoenda kule Morocco morali ya team unity haikuwa, na wakapigwa mabao. Waliporejea kukawa na fununu kwamba kocha amejiuzulu, na hadi sasa bado sio rasmi kama amejiuzulu ama hajajiuzulu. Na pia kukawa na fununu kwamba kuna kocha mpya ambaye atatajwa hivi karibuni kuipeleka kikosi kile kule Tanzania katika michuano ya CECAFA. Yote 9 10, there is no stability pale kwenye timu ya taifa ya wanadada. Na mimi kwa mtizamo wangu, shirikisho it needs to stamp its authority, manake ile team it's at a very crucial moment ambapo tunafaa tucheze dhidi ya timu ya Gambia na tuweze kufuzu AFCON. Otherwise tutapoteza kila kitu ikiwa timu ile bado itaendelea na malumbano yao.
Malumbano yao hayo pia ni mjadala ambao wewe msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji wa TV47 unaweza ukachangia. Hayo ni ya kina dada. Papa kwa Landa Madume Benni McCarthy, kabla hujasikia kauli yake na Faruk, yeye amekwenda sare na Chad. Na ukiangalia Chad, Kenya ni mia kuna ya kuna Chad 170.
Kenya ni 111 kwenye 177.
Tunakwenda nao sare, tutacheza kesho, lakini hayo matokeo watu wanauliza McCarthy atapata lini ushindi wake. Watu hawana raha kwa hakika.
Nilikuwa natazama hiyo mechi na nilikuwa kule Morocco Casablanca kwenye nyumba yangu, lazima niringe kidogo. Lakini kuna watu walikuwa wanasema kwamba ile selection ambayo McCarthy alifanya, alikuwa anasema kwamba ilikuwa ni a trial and error. Yaani trial, tuone huyu atakaa wapi, atakaa wapi. Lakini yule jamaa ambaye alikuwa nikitaka akasema kwamba inastahili kwamba kocha McCarthy aweke wachezaji ambao wanaweza maliza game washinde. Tusikuwe tunapeleka wachezaji kule ati kwamba tunaenda kufanya trial and error sababu ati ni mechi ya kirafiki. Weka wachezaji ambao watakupatia matokeo ushinde. Sababu hizi mechi zinachangia ile morali ya timu kule mbele. Ukianza kufanya Chad ambayo inatushikilia hata mashot on target haziko, hiyo ni makosa kwa Benni McCarthy, kocha ambaye akona anajulikana kwamba yeye ni ana his ranking is up there, lakini anashikwa na Chad. Mimi hiyo game haikunifurahisha. First half yote ilikuwa tu very low, haina mbwembwe yoyote, na tuko na wachezaji ambao wana makali ya kuweza kufunga mabao, na tunaweka kwenye bench pale, tunafanya mambo ya mix me down one, tutaka kuona wanafanya vipi.
Wanafanya vipi? Na Katela, ukizungumzia Harambee Stars, kabla tujaipata kauli ya Benni McCarthy na Faruku Shikalo, niliona kwenye mitandao mbalimbali WhatsApp, gumzo lilihusu kama anavyosema kweli McCarthy tunajua chani haja na walimsema sana wakati alimjumuisha Wanyama, japo tunajua yalofanyika hayupo kikosini, lakini pia wamekuwa wakitaja kuna baadhi ya wachezaji wanahisi muda wao umekwenda, wanasahau kwamba Millennial na Cristiano ndio hao wanafanya hao, haswa akimzungumzia nahodha Brian Mandela wa sasa. Kikosi unakizungumziaje cha McCarthy?
Mi nitasema hivi, kila mtu alikuwa na time yake. For now, tuko na uprising talents. At least if coach anaweza chukua, kuna vijana wadogo, ile team ndogo, kuna kijana alikuwa anaitwa Kibet.
Naam, Alvin.
Yes.
Adrian.
Watu kama hao at least wapatiwe chances. Wanyama ilikuwa kitambo. Yes, experience inaweza saidia mahali, but at least tunafaa kitu mpya, si ile kitu ambayo tumeshazoea. Kuna wachezaji hapo Harambee Stars, sitasema majina manake sitaki watu wani crucify.
Umezaliwa ukiona ukicheza.
Sasa kuna vitu tu ambavyo vitaenda tutashinda tukirudia the same same mistake if we don't change our squad. Kuna mambo mengi sana inafaa ibadilishwe hapo. Vijana wadogo sana upcoming wazuri, Wako hapa. Kuna mtu sitaki kumtaja sana, lakini hapana.
Be brave. Katela,
Ni rafiki yangu na sitaki beef.
Katela, no one is going to abduct you.
Sitaki beef. Sitaki beef.
You are in safe hands, Katela. Katela, you are in safe hands.
Sitaki beef. I think kuchukua wachezaji wa kitambo, time yao ilipita. At least kuwaongelesha sawa, kusaidia pale technical bench, lakini kucheza uwanjani we have some new talents that are very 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 good. Watu ambao wanachezea team for the passion, not for the money.
For the allowance.
Aha.
Not for the allowance. Mtu ambaye anajua akipewa hii nafasi ataprove. Unaona, mtu ambaye ako na njaa ya ushindi.
Ile beji ya timu ya taifa.
Tuna miss Oliech bwana. Tuna miss Oliech kwa hiyo squad.
Mimi nitapingana na wenzangu.
Na babake naambia tuipate kauli ya Benni McCarthy ambaye ni mkufunzi na
Yeah. Benni McCarthy.
Ndio.
nafikiri mchezaji pia Faruk, ndio turudi kumalizia, manake pia itabidi pia tuzungumzie ligi yetu ambayo inarejea na mechi ya Ureno kabla ya kukaribisha mashabiki.
Mimi napingana na hawa jamaa.
Lakini Benni McCarthy kama atazungumza kabla Arocho kubisha na kupinga, kama ipo tuipate kauli yake.
CHAN, our sole focus is on it's home, it's in Kenya, so we want to be ready, we want to be good, we want to be well prepared, and we want to be in the final. We want to give the home crowd something to cheer about by having a Kenya or Tanzania or Uganda in the CHAN final. And that's the sole aim for us, and that's what we're working towards, and hopefully we can achieve it. But the squad that we have, I think, yeah, we have a very good squad.
Our fans should expect nothing less than we're giving our best, because we know this is a preparation for CHAN, and anybody given stage, najua he will give his best because we want to showcase our talent.
Arocho, tukimalizia haya Harambee Stars ndio tujitoze kwa FKF.
Mimi kwa maoni yangu nitaanza na
Ngoja na hizi peremende ilifaa utafune baada ya kipindi.
ndio hali ya game.
Wewe taratibu za show.
Ndio hali ya game. Ndio hali ya game.
Wacha watu wafurahie Morocco. Wacha watu wafurahie Morocco.
Sasa Arocho namsikia kwa hakika Harambee Stars.
Unajua, nianze na Kwalanda. Kwalanda ameongea kuhusu kikosi ambacho kilicheza. Mimi kwa mtizamo wangu, this is the best of the local team tunayo. Kwa sababu ukiangalia hatungeweza kuchezesha wachezaji wengi ambao wanacheza nje, sababu tunajiandaa kwa CHAN. Na we'd rather tujue kwamba kwa sasa timu hakuna. Manake mimi ukiniuliza, there was no team ambayo niliona dhidi ya Chad. Ikiwa ndio kikosi ambacho tunacheza nayo dhidi ya katika CHAN, then I'm sorry, we going to have a very weak side ambayo itacheza katika michuano hiyo ya CHAN. Now kitu ambacho tunaweza fanya kama nchi kwa sasa, time hamna, hatuna muda wa kuweza kujipanga.
Manake tupo Juni ndio hii inamalizika.
Ishafe sasa ndio hapo sasa itabidi tukarabati tu kwa sababu nadhani tumeconcentrate sana na infrastructure.
Ni mwezi mmoja tu CHAN ndio hii.
Tumekuwa tukiongea kuhusu viwanja, training pitches, na tukasahau kwamba
Stadiums.
Kikosi.
lazima pia tuiandae kikosi ambacho kitaweza kutuwakilisha vizuri. Umemsikia kocha akisema kwamba angelipenda timu hii iweze kucheza even katika nusu fainali ama robo fainali ama even fainali ya michuano ya CHAN, lakini kama hatutabadilisha vile tulivyocheza mechi ya mkondo wa kwanza na Chad, then I'm very sorry, timu hii itakosa nguvu ambayo ya kuweza kutuwakilisha katika michuano hii ya CHAN.
Dakika 26 baada ya saa 4 za usiku, naona simu zinapigwa, watu wanazungumza nasi kwenye mitandao. Kabla ya kuanza kutagusana nao, there is this small matter, Katela, kuhitimisha ligi yetu ambapo tunakaribia kumaliza, na niliona baadhi ya mechi tutakuwa tunaangalia ubashi.